Habari za wakati huu mtazamaji wa Clouds TV alasiri. Basi leo ikiwa ni Ijumaa ya Julai 19, 2024, bila shaka mzima wa afya na tayari umekwisha kuongeza sauti ya runinga kuweza kufuatilia matangazo yetu ya alasiri kwa siku ya leo. Langu jina ni Sofia Kesi. Kama ilivyo ada, tutaanza na undani wa Clouds TV alasiri, tutaangazia jicho la habari yaliyojiri katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii katika the screenshot, lakini pia baadaye utapata fursa ya kuzungumza na Playmaker hapa studio kutueleza nini ambacho kinajiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Kwa sasa, karibu tuanze taarifa zetu. Na undani wa Clouds TV alasiri hii leo unaanzia nchi jirani ya Kenya ambapo ni zaidi ya siku 21 tangu kuanza kwa maandamano nchini Kenya yaliyoratibiwa na kuongozwa na makundi ya vijana waliojipachika jina la Gen Z na kuzagaa kwenye mitaa kadhaa. Mashirika ya haki za binadamu, jamaa na wachambuzi wa masuala ya diplomasia wanagawanyika kutokana na kubadilika kwa msimamo wa waandamanaji. Abel Mponela ameangazia kwa kina hili na hapa tuungane naye kujua zaidi.
Hakuna tena uwajibikaji wala utulivu wa shughuli za uzalishaji mali kwenye maeneo ya maandamano, kukanyagwa na haki za binadamu, mabishano na malumbano yanaigubika Kenya.
He has to listen to the voice of the people, which is a voice of God.
Mwanzo wa maandamano ya Wakenya mwishoni mwa mwezi Juni yalibebwa na haja ya kushinikiza serikali ya Kenya pamoja na bunge kufuta muswada wa sheria ya kodi. Utii wa serikali kupitia Rais Ruto bado kulifanya kundi la vijana hawa kubadili gia angani na kuanzisha kampeni ya kumwondoa Ruto mamlakani, Ruto must go, na kuibua mijadala upya ya ni nini Wakenya wanakihitaji kwa serikali yao.
At this moment, I do not want to term anybody as an opposition because we gave them a mandate to act as an opposition, but they did not deliver some of the critical things we wanted them to deliver. And now the youths are on the ground. If the opposition wants to fight, let them fight for their own personal interest.
Julai 11, Ruto aliwajibika kwa kuwatimua mawaziri wake na kulivunja kabisa baraza lake la mawaziri, kitendo kilichotangaza donge la ahueni kwa majirani, ndugu na wachambuzi. La haula! Kumbe hata si hitaji la Gen Z kuibua mzozo upya na kuendelea kwa maandamano. Mapema jana tumeshuhudia mamlaka ya mawasiliano nchini Kenya kupiga marufuku vyombo vya habari kwa kutangaza tangazo la kuondoa kabisa matangazo ya maandamano, wakiamini kuwa ni kuchochea maandamano. Tumewasili hapa kituo cha sheria na haki za binadamu LHRC jijini Dar es Salaam na kufanya mazungumzo mafupi na Dr. Anna Henga, mkurugenzi mkuu wa LHRC. Kwanza, anaona nini kuhusiana na maandamano yanayoendelea nchini Kenya na kuna haja gani kwa jumuiya ya kikanda EAC katika kujenga tahadhari ya maandamano haya?
Waswahili wanasema mwenzio akinyolewa tia maji. Hatufurahii kinachotokea, uvunjifu wa haki za binadamu kule Kenya, na masuala ambayo vurugu zinazoendelea, watu wamepoteza maisha, usimamizi wa haki hauendi unavyotakiwa. Lakini tunatakiwa tujifunze kwa nini imetokea Kenya. Kuna mahali mifumo ya usimamizi wa haki iliteleza. Kwa hiyo taasisi kama Legal and Human Rights Center au Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, tunachofanya sisi ni kukumbusha umma, kukumbusha viongozi kwamba hebu angalieni wenzetu mambo yanayotokea yasije yakatutokea hapa nchini Tanzania. Lakini pia madhara yanayotokea kule pia yanakuja kwetu, kwa sababu kule sasa wanapokuwa wanagombana, maana yake hawafanyi kazi, maana yake hawalimi, biashara zinatetereka. Biashara zikitetereka, maana yake Tanzania pia inaathirika kwa namna fulani kwenye swala la uchumi wa Afrika Mashariki.
Hakuna tena usimamizi thabiti wa haki za binadamu, na kutokana na kwamba makundi ya wanawake, watoto na vijana ndio waathirika wakuu wa maandamano haya.
Makundi yanayoathirika siku zote ni makundi ya watoto, wanawake, lakini pia na vijana, kutokana na kwamba sasa masuala ya ajira yanakuwa yamesimama. Kwa mfano Nairobi tunaona kwenye mitandao ni kwamba kuna wakati maandamano yakiwepo hakuna biashara inaendelea, biashara zinafungwa, na biashara zinazofungwa mara nyingi za wakina mama, kwa sababu ziko katika sekta isiyo rasmi.
Nini mtazamo wa Dr. Henga kuhusu muundo wa historia ya Kenya? Je, kuna ukweli wowote kwamba huenda ikawa ndio kiini cha kuibuka kwa mgogoro huu na mingine kadhaa hapo nyuma?
Nikipewa nafasi ya kuzungumza na viongozi wa Kenya ni kwamba wayaangalie madai ya hawa vijana, wayaangalie na kuyatekeleza.
Matatizo yote ambayo yapo ambayo vijana wanayasema, masuala ya rushwa ni kweli yapo, masuala ya matumizi makubwa sana ya serikali kwa kujifaidisha yapo kweli. Ukiangalia kwa mfano hiyo bajeti ambayo ilikuwa imepitishwa, jinsi ambavyo haiakisi wananchi kuifaidi kweli yapo. Tatizo la Kenya ni la kihistoria pia, ni la historia yao, haijaja mwaka huu, limeanza siku nyingi. Limeanza kwa sababu ya mfumo wa uchumi wao ulikuwa ni wa kibepari. Kwa mfumo wa kibepari ilikuwa ni mtu aliyenacho anakuwa nacho moja kwa moja. Kwa hiyo hebu angalie historia yao, wanaweza huwezi kubadilisha historia, lakini unaweza kubadilisha kuanzia sasa na kuendelea. Ile mifumo ya kiuchumi, uhusiano wa kiuchumi kati ya viongozi na wasio viongozi, kati ya walionacho na wasionacho. Lakini cha mwisho ni mfumo wao wa ardhi, umiliki wa ardhi umesababisha watu fulani ambao wanamiliki ardhi wamekuwa matajiri sana kuliko wale ambao hawana ardhi. Kwa Kiingereza inaitwa freehold. Ile imesababisha kwamba mwenye ardhi ni kila kitu. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao hawana ardhi, hawana pa kukaa, hawana kazi, hawana ajira. Kundi kubwa sana la vijana wamesoma hawana ajira. Kwa hiyo waangalie hiyo mifumo ya kihistoria ambayo imewasababisha kuwaleta hapo walipo na waweze kuifanyia kazi.
Mimi ni Abel Mponela.
Asante Abel Mponela kwa undani wa taarifa hiyo kwa siku ya leo katika undani wa Clouds TV alasiri, tukiwa tumeangazia ndugu zetu ama majirani zetu wa Kenya na changamoto ambayo wamekuwa wakipitia maandamano ya takriban siku 21, vuguvugu za hapa na pale, lakini bila shaka mambo yataenda kwenda kuwa vizuri. Na sasa tuelekee mikoani kuangazia jicho la habari. Na jicho letu la habari hii leo linaanzia kule Dodoma ambapo maadhimisho ya maonyesho ya wakulima, wafugaji na wafanya biashara Nane Nane kitaifa yanatarajiwa kufanyika mkoani Dodoma katika uwanja wa Nzuguni ambapo makamu wa rais Dr. Philip Mpango anatarajiwa kufungua maadhimisho hayo mnamo Agosti mosi mwaka huu. Zaidi tuungane na Nestor James kwa taarifa hiyo.
Hayo yameelezwa leo jijini Dodoma na mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na maonyesho hayo, ambapo amesema mkoa wa Dodoma na Singida umepewa heshima ya kuandaa maonyesho hayo.
Maonyesho ya mwaka huu yatakuwa ya kipekee kwani yanatarajiwa kuhudhuriwa na viongozi wetu wakuu wa kitaifa kwa nyakati tofauti tofauti kulingana na matukio yaliyopangwa. Kati ya viongozi ambao watashiriki ni pamoja na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye atakuwa mgeni rasmi siku ya kufunga maadhimisho haya. Lakini pia tunategemea Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, afungue maadhimisho hayo. Lakini hapo katikati kwa shughuli mbalimbali tunategemea kuwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Aidha, mkuu huyo wa mkoa amesema maonyesho ya mwaka huu yataambatana na kongamano likiwemo la uwekezaji ambalo litashirikisha wadau pamoja na kongamano la vijana, huku akitoa wito kwa wakulima na wafanyabiashara kushiriki kwani nafasi bado zipo.
Makongamano haya yatashirikisha wadau wa sekta za umma na sekta binafsi. Nitoe shime kwa wadau na wananchi wa mikoa hii ya kanda ya kati, Tanzania kwa ujumla pamoja na nchi jirani kushiriki ipasavyo katika kufanikisha maadhimisho hayo.
Kauli mbiu ya maadhimisho ya Nane Nane mwaka huu ni chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo na uvuvi. Kutoka jijini Dodoma, James Bunuma, Clouds TV.
Na sasa tuelekee Mwanza ambapo baadhi ya wawekezaji mkoani Mwanza wameiomba serikali kuweka mazingira rafiki ya uwekezaji hususan wawekezaji wa ndani ili waweze kujikwamua kiuchumi pamoja na kuongeza pato la taifa. Zaidi Sara Onesmo kutoka Mwanza anaeleza.
Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kupitia maafisa wake wamefika mkoani Mwanza na kuwatembelea wawekezaji ili kujua changamoto zinazowakabili na kuja na ufumbuzi. Mmoja Mmoja wa wawekezaji mkoani Mwanza, Kapocha Masatu, akawasilisha changamoto yake ikiwemo ya malighafi zinazotoka nje ya nchi.
Maeneo yakiboreshwa kwa kweli, eneo mfano la hili la kodi ya materials kidogo sisi tunapata changamoto, inakuwa ni gharama kubwa, inakuwa ni ile asilimia 25 ya materials unalipa, na sisi na ndo tunaanza kama wazao ambao mradi wetu kidogo hauna hata miaka 4 miaka 5.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa utawala na fedha kutoka Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC Pasco Maganga amesema kwa hapa nchini bado kuna mwitikio mdogo wa wazawa kufanya uwekezaji.
Wakati mwingine Watanzania hawajihusishi kwenye uwekezaji. Kwanza kuna ile dhana niliyosema hapa, wanafikiria kwamba uwekezaji ni wale watu wa nje tu. Hapana. Lakini vile vile wawekezaji wanakuwa hawana ile elimu sasa, ile elimu ambayo ya kuweza kujisajili TIC ili kupata unafuu wa kuwekeza. Sasa ni ukosefu tu wa elimu, na ndio maana tuko hapa kufanya hiyo kampeni ya kuwaelimisha na kuwaelekeza taratibu za kuweza kujisajili kituo cha uwekezaji ili wapate unafuu wa kuwekeza. Kwa hiyo wanashindwa kuwekeza kwa kuogopa gharama.
Tumekuwa tukijikita zaidi kwenye masuala ya kutoa mafunzo, tunatoa huduma za fedha, tunatoa huduma za teknolojia pamoja na uendezaji wa viwanda, lakini pia tumejikita kwenye kuhakikisha bidhaa za wajasiriamali zinafika sokoni.
Kutoka Mwanza, Sara Onesmo, Clouds TV.
Kutoka Mwanza tuelekee Kigoma ambapo baadhi ya watumishi wa mamlaka ya maji mjini Kibondo mkoani Kigoma wamekuwa wakitembea kwa miguu zaidi ya kilomita 30 kwa siku kuwafikia wateja wao ili kuwapatia huduma, hatua ambayo imekuwa ikipelekea ufanisi mdogo katika utendaji wao wa kazi, na kuwa hali hiyo imekuwa ikisababishwa na ukosefu wa vitendea kazi, hasa uhaba wa vyombo vya usafiri kutokana na ofisi nzima kutegemea pikipiki mbili tu ambazo zimekuwa hazitoshelezi katika mahitaji. Muhingo Mwemezi kutoka Kibondo Kigoma hapa anasimulia.
Katika kuboresha huduma za upatikanaji wa maji Kibondo mjini, serikali imetoa pikipiki 8 na guta moja, vikiwemo vifaa vya kupimia ubora wa maji, vifaa ambavyo watumishi hao wamesema vitasaidia kutoa huduma kwa wakati na kwa ubora zaidi.
Tulizokuwa nazo kama sisi supplier wa maji, tumepata shida tukiwa tunatembea karibia kilomita 30 kwa siku. Tumepata pikipiki 8 na guta moja.
Kwa mafundi inapotokea swala la mvujo inakuwa changamoto kwa sababu kulikuwa hakuna usafiri. Kwa hiyo analazimika kwenda mpaka anapokuja kufika katika mahali ambapo la tukio maji yanakuwa yameshapotea kwa kiasi kikubwa.
Aidan Ngatomela, mkurugenzi wa mamlaka ya maji Kibondo mjini, hapa anaeleza mafanikio yaliyopatikana kuanzia mwaka 2020 katika kutoa huduma za maji mjini Kibondo.
Tulikuwa tumeshapokea jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 3 na milioni 500 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali, na kwa kiasi hiki kwa sehemu kubwa imesaidia sana kuongeza hali ya upatikanaji huduma ya maji.
Ni shukuru serikali kwa kutuletea vifaa hivi, tukiamini kwamba sasa vitatusaidia kuwahudumia wananchi wetu kwa urahisi.
Wakati wa makabidhiano hayo ya vifaa hivyo, mkuu wa wilaya ya Kibondo Kanali mstaafu Agri Magwaza amewataka watumishi hao kufanya kazi kwa bidii na kwa weledi, kwani sasa changamoto za usafiri zitakuwa zimepungua, hali ambayo itasaidia kuondoa malalamiko kwa wananchi.
Tunategemea kabisa tuone kwamba ubora wa kazi sasa, hakuna sababu ya kusema hatuna usafiri na nini, serikali imewawezesha.
Ombi kubwa la watumishi, hasa watumishi wawili hapa tuna injinia Aida, lakini ana mainjinia na ana wasoma mita, lakini hatuna mhasibu, lakini hatuna mtu wa biashara kwa maana ya marketing. Tunahitaji kufanya kuendesha hii KIUWASA yetu kibiashara.
Kutoka Kibondo, Mwingo Mwemezi, Clouds TV.
Ni taarifa hiyo kutoka Kigoma ambayo inatupa fursa ya kuangalia Morogoro. Katika kuunga mkono juhudi za serikali kuboresha huduma ya afya nchini, baadhi ya wadau mkoani Morogoro wametoa msaada wa vitanda 15 vya kujifungulia akina mama wajawazito kwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Taarifa zaidi kutoka Morogoro hapa studio inawasilishwa na Mwajab Shafi.
Kutokana na upungufu wa zaidi ya vitanda 85 vya kujifungulia kwa kina mama wajawazito mkoani Morogoro, wadau wa afya mkoani humo wamekabidhi vitanda 15 kwa lengo la kupunguza adha hiyo. Akipokea vitanda hivyo, mganga mkuu wa mkoa wa Morogoro, Besti Magoma, amesema vitanda hivyo vimetolewa ikiwa ni mahususi kuunga mkono serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan inayoendelea kufanya maboresho makubwa katika sekta ya afya hapa nchini.
Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha mawasiliano benki ya Exim Stanley Kafu amesema licha ya miundombinu ya huduma za afya kujengwa, bado kuna changamoto ya upatikanaji wa vifaa tiba.
Katika jitihada zote zilizozifanya sekta ya afya mpaka sasa tulikuwa na upungufu wa vitanda vya kuzalia vya kujifungulia 85. Sasa wenzetu hawa wameweza kuleta hii support ya vitanda 15 katika 85, kwa hiyo imepunguza lile pengo ambalo tulionalo ambalo pia tunaendelea kupambana ili kuweza kulikabili.
Kwa leo tuna donate vitanda 15, tunaahidi kuendelea kusaidia, lakini vile vile tunaamini kwamba vitasaidia sana katika nyanja tofauti tofauti kama ni mkoa, wilaya na kuendelea.
Naye mkuu wa wilaya ya Mvomero Judith Nguli akipokea vifaa hivyo kwa niaba ya mkuu wa mkoa ametoa wito kwa wadau wengine wa maendeleo kuendelea kurudisha kwa jamii kile wanachokipata ili kujenga jamii bora yenye afya na siha njema.
Sisi kama serikali tunafarijika sana kuona mataasisi, mashirika na mabenki kama hivi wanasapoti juhudi za serikali katika kuhakikisha kwamba wanarudisha huduma kwa jamii kama ambavyo tunaelekeza.
Na asante Mwajabu kwa taarifa hiyo. Tukisalia Dar es Salaam sasa, wakati Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kikijipanga kuadhimisha miaka 30 tangu kuanzishwa kwake, makamu mkuu wa chuo hicho ameeleza kuwa kwa sasa wanaendelea kuongeza nguvu katika kuimarisha zaidi elimu kwa njia ya masafa pamoja na huria. Tibashima Edward ameangazia taarifa hiyo na hapa anatueleza.
Kauli hiyo imetolewa na makamu mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania Profesa Elifas Bisanda wakati akitolea ufafanuzi kuhusiana na maadhimisho ya miaka 30 ya chuo hicho. Amesema kama chuo wanaona bado kuna haja ya kuendelea kutoa elimu zaidi kuhusu elimu kwa njia ya masafa na elimu huria pamoja na tija yake kwa wale wanaoiendea kuanzia ndani ya nchi na hata nje ya nchi.
Elimu masafa watu wanaielewa kwamba ni elimu ambayo inatolewa, mwanafunzi hayuko sehemu moja na mwalimu. Mwalimu anaweza kuwa mji mwingine au nchi nyingine, na mwanafunzi yuko mji mwingine na nchi nyingine, hawako pamoja. Na pia wanaweza kuwa wanawasiliana sio kwa wakati ule, huyu mwingine akawa yuko shambani, huyu anafundisha.
Na huu ndio mtazamo wa baadhi ya wanafunzi wanaosoma Chuo Kikuu Huria cha Tanzania OUT kuhusiana na elimu hiyo.
Uzuri wa hii chuo haiwezi kuniingilia na ratiba yangu ya kusoma, hata mitihani. By experience mimi mitihani nafanyaga mwezi wa kwanza na Septemba. Kwa kwenye mwezi wa 4, 6, 7 niko free sana.
Chuo Huria kinaniwezesha kufanya majukumu yangu binafsi pamoja na majukumu ya shule kulingana na kwamba hainibani kwenye ratiba. Muda ninaweza muda wote nikasoma kwa sababu wanatumia online lectures. Muda ambao ninaona utakuwa ni una wepesi kwangu kusoma, naweza kutumia kusoma.
Na taarifa yake Ntibashima Edward. Na sasa tuelekee Mtwara ambapo mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mtwara MTUWASA kanda ya Nanyamba mkoani Mtwara imelazimika kusitisha huduma ya maji kwa wakazi wa mtaa wa Nanyamba, halmashauri ya mji wa Nanyamba kwa zaidi ya mwezi mmoja kutokana na deni la zaidi ya shilingi 500,000 wanalodai kutoka kwenye viosk vya maji. Taarifa ya Juma Muhammad kutoka Mtwara ndio ambayo inafuata hivi sasa.
Hapa ni mtaa wa Namayanda, halmashauri ya mji Nanyamba, ambapo mbunge Abdalla Chikota amefanya mkutano wa hadhara, ndipo alipokutana na kero ya wananchi kukatiwa maji kutokana na wauzaji wa maji kwenye vioski kutowasilisha fedha kwa mamlaka ya maji MTUWASA, na mjadala ukawa hivi kati ya mbunge, meneja wa MTUWASA kanda ya Nanyamba na muuza maji.
Katika kuuza maji, siku ya kwanza walikuja wakachukua pesa thamani ya shilingi 47,000 na shilingi 500.
Wewe wanakupa risiti?
Hamna. Hamna. Alafu wakaja.
Wewe una ushahidi gani sasa? Walikuwa wanaandika kwamba tumechukua fedha?
Walikuwa wanaandika.
Na wewe unayo maandishi hayo?
Mimi maandishi yapo kichwani.
Sema wewe ulikuwa unasema walikuwa wanaandika kwamba tumechukua fedha. Hayo maandishi yapo, tunaweza kuyaona?
Maandishi kifupi, mheshimiwa. Walipokuwa wananipa nawapa pesa, walikuwa wanajezea kwenye karatasi, sasa bwana tutakutumia message kwenye simu yako. Alafu Wakaja tena wakaja kuchukua pesa thamani ya 35,000. Na safari hii katika kuuza maji ninayo hapa mimi pesa thamani ya shilingi 41,000 tu, na maji yakakatika kutoka mwezi wa 10 hadi leo hii pesa ninayo.
Hata siku moja sijawahi kukutana naye huyu bwana na akatoa hizo fedha. Kwa hiyo huo ushahidi ambao tunaotoa sio sahihi.
Baada ya majadiliano hayo, mbunge Abdalla Chikota akawaonya MTUWASA kuacha kusitisha maji kwa wananchi kwa uzembe wa wauzaji wa vioski na kuwataka kurejesha huduma hiyo.
Hiyo hukumu kwa mtu aliyevuta ndani ni sahihi kabisa. Wewe hujalipa tunakufungia, lakini sio vioski vya jamii. Hapa leo hizi kaya ngapi zinapata shida?
Maana yake ni kwamba tunakwenda kufungua virula viwili.
Baadhi ya wananchi wa mtaa wa Namayanda wakaeleza wanavyopitia msoto kutokana na kusitishiwa huduma hiyo.
Tuna miezi kama miwili hatujapata maji, changamoto ya kwenye visima tunayoifukua si wenyewe.
Ila changamoto kukosekana kupata maji hapo ndo sielewe, ila tunaona tu kwamba maji hayapatikani. Changamoto ndo tunaipata hapa sasa hivi.
Mbunge Chikota amefanya mikutano mitatu kata ya Nanyamba katika mitaa ya Namayanda, Mibobo na Nanyamba mjini kupokea na kutatua kero za wananchi pamoja na kutekeleza ahadi kwa wananchi hao. Mimi naitwa Juma Mohamed kutokea Mtwara na hii ni Clouds.
Na taarifa yake Juma Mohamed kwa leo ndio ambayo inahitimisha jicho la habari, na sasa tugeukie katika the screenshot. Na tukiperuzi mitandao pendwa ya kijamii katika ukurasa wa Millard Ayo wameandika kuwa safari zote za ndege katika mashirika kadhaa makubwa ya ndege ya Marekani ikiwemo Delta, United na American Airlines zimesitishwa leo Ijumaa asubuhi Julai 19, 2024 kutokana na tatizo la teknolojia lililokumba sio tu mashirika ya ndege ya Marekani bali hata viwanja vya ndege, mabenki na mashirika ya utangazaji ya Ulaya na nchi mbalimbali ikiwemo Australia. Baadhi ya vyombo vya habari vimeripoti kuwa huenda jaribio la kampuni ya usalama wa mtandao ya CrowdStrike kufanya marekebisho katika programu zinazotumika sehemu mbalimbali duniani likiwa ni sehemu ya vyanzo vya kompyuta kuvurugwa na kushindwa kufanya kazi inavyotakiwa. Tatizo hilo limesababisha viwanja vya ndege sio tu vya Marekani bali hata Uingereza na nchi nyingine kadhaa kushindwa kufanya kazi inayotakiwa na kupelekea baadhi ya safari za ndege kusitishwa, huku Uingereza wakisitisha hadi baadhi ya safari za treni. Uwanja wa ndege wa Berlin nchini Ujerumani, Gatwick Airport nchini Uingereza, Melbourne Airport nchini Australia ni sehemu ya viwanja vilivyotangaza kuathirika na hitilafu hiyo ya teknolojia, huku Google Cloud na Microsoft nao pia wakikiri kupitia changamoto hiyo. Katika ukurasa wa Mwananchi wameandika kuwa serikali kupitia mfuko wa mawasiliano wa wote UCSAF imetoa ruzuku ya shilingi 4.27 bilioni kwa ajili ya ujenzi wa minara 30 kutoka Shinyanga katika minara 758 inayojengwa katika mikoa 26 ya Tanzania bara. Mkoani Shinyanga mradi huo utazifikia kata 29, vijiji 83 zenye wananchi 421,259 watakaonufaika na huduma ya mawasiliano. Hayo yamesemwa leo Julai 19, 2024 mkoani Shinyanga wakati waziri wa habari na mawasiliano na teknolojia ya habari Nape Nnauye alipokuwa anapewa taarifa ya hali ya mawasiliano ya mkoa huo ikiwa ni siku ya tano ya ziara yake kanda ya Ziwa. Ameeleza hali ya mawasiliano mkoani Shinyanga. Mtendaji mkuu Justina Mashiba amesema hadi mwishoni mwa Juni 2024 minara 9 tayari imewashwa na inatoa huduma ya mawasiliano kwa teknolojia ya 2G, 3G na 4G. Vijiji ambavyo vimeanza kunufaika ni katika kata ya Bokomela, Idahina, Lungunya, Mwalugulu, Mwanase, Busangwa, Shagilihu na Liamidati pamoja na Solva. Nape ameendelea na ziara yake ya kukagua kazi ya ujenzi wa minara mingine inayojengwa katika mikoa 26 ya Tanzania bara inayotarajiwa kunufaisha wanavijiji milioni 8.5. Kwa ufupi ni hayo ambayo hii leo tumeangazia katika kurasa pendwa za mitandao ya kijamii katika the screenshot. Na sasa Big Philly Playmaker yuko hapa Akijongea taratibu tuweze kuzungumza ya kimichezo. Karibu. Naam, tunaizungumza michezo na Big Phil tayari amekwisha kusheni. Big Phil, karibu sana. Ijumaa muda wetu wa kujidai, wa kujinafasi. Tuanze na kuiangazia Yanga ambayo kibaruani huko Afrika Kusini.
Tuanze Yanga au tumwanze mzee Magoma?
Wewe tu. Magoma ameendelea kugoma kwenye mambo mengi tu.
Yeah.
Tuzungumze.
Young Africans wapo Afrika ya Kusini kwa ajili ya kushiriki michuano ambayo wamealikwa, michuano ya Toyota Cup ambayo wao wamekuwa wageni kwa sababu mwenyeji ni klabu ya Kaizer Chiefs ambayo I mean Orlando Pirates ambao wao ndio wenyeji wa michuano hiyo, na baadhi ya timu ambazo zimealikwa ni pamoja na FC Augsburg ya nchini Ujerumani ambao watacheza na Young Africans siku ya kesho majira ya saa 10 kamili kwa saa za huku nyumbani. Kwa hiyo huo ni msafara wa wachezaji wapya na pamoja na wale wa zamani ambao wameongozwa pia na rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said ambao wapo nchini Afrika Kusini, na ni miongoni mwa mechi za muhimu ama mechi ambazo Yanga wanahitaji kuzitumia kama vile kutesti kikosi chao, kwa sababu wamefanya usajili na wameanza pre-season lakini hawajacheza mchezo wowote mpaka hivi sasa. Kwa hiyo mchezo wa kwanza wanakutana na moja kati ya timu kubwa duniani na timu kubwa katika bara la Ulaya, hasa katika ligi kuu ya Ujerumani, Bundesliga. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambazo Watanzania lakini pia na wanamichezo wote watataka kuiona kwa sababu ya wachezaji wapya ambao wamesajiliwa, hasa kwa upande wa Yanga, kuona namna gani mwalimu anaweza akakiunganisha kikosi na namna gani ambavyo mpaka hivi sasa tayari tangu amekaa nao katika maandalizi amepata aina gani ya kikosi ambacho kitakwenda kuanza. Kwa hiyo ni mapema sana kusema nani ataanza au nani atakaa benchi, lakini ni moja kati ya michezo ambayo italeta picha ya kuelekea siku ya tarehe 8 ama siku ile ya Mwananchi ambapo watakuwa wanacheza hapa nyumbani. Kwa hiyo moja kati ya timu mechi ambazo zitatazamwa hasa hapa Tanzania kutokana na baadhi tu wachezaji wawili watatu ambao wamesajiliwa na Yanga akiwemo Clatous Chota Chama, watamtazama kama atacheza. Prince Dube watamtazama kama atacheza. Kwa hiyo ni mechi ya muhimu kwa kocha, lakini ya muhimu kwa wachezaji kuonyesha kile ambacho so far wanacho tangu wameanza pre-season.
Okay. Tukiachana na Yanga tuangalie Onana Awesu wamejiunga na kambi ya Simba Misri.
Yeah, tukiachana na Yanga ambao wapo Afrika Kusini, tunafahamu kwamba Simba wao wapo katika nchi ya Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Na baadhi ya wachezaji wamekuwa hawaonekani katika kikosi, hasa mchezaji ambaye alikuwa anauliziwa ni Andre Onana ambaye ilikuwa inasemekana kwamba labda Simba wamemwacha, lakini hakupewa thank you, kwa maana kwamba kwenye mitandao ya kijamii na hata Simba yenyewe haikutoka kwa ajili ya kusema kwamba tumeachana naye. Na taarifa ambazo zimetoka asubuhi ya leo ni kwamba Onana, na kama video ambavyo inaonekana ni kwamba amewasili katika kambi ya Simba huko Misri kujiunga na kikosi na kujiunga na mwalimu mpya ambaye anakinoa kikosi cha Simba. Mchezaji mwingine ambaye bado kuna utata kati ya KMC na Simba kwamba wanaamini kwamba KMC wao wana mkataba na mchezaji, lakini mchezaji ameonekana ametambulishwa Simba na tayari na yeye pia amejiunga na timu katika pre-season huko nchini Misri. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa nzuri kwa mashabiki wa Simba kumuona Willy Essomba Onana kajiunga na kikosi cha Simba, lakini pia Awesu Awesu ambaye taarifa pia zilikuwa zina mkanganyiko kwamba anawezekana pia bado ana mkataba na KMC na yeye pia amejiunga na klabu ya Simba huko nchini Misri. Kwa hiyo kocha tayari ana karibu asilimia ya wachezaji wote ambao wako kwa ajili ya kujiandaa na michuano mbalimbali, lakini pia kwa ajili ya kujiandaa na Simba Day ambayo itafanyika tarehe 3 mwezi wa 8.
Sawa, kila laheri kwa timu zote. Tutaweza kuona mengi ambayo yanafanyika, tuone wachezaji wapya waliosajiliwa katika vikosi hivyo na namna wanavyoweza kushirikiana na wenzao kupatia vilabu vyao ushindi. Tetesi za Ulaya barani, tetesi za usajili barani Ulaya tuzitazame pia.
Mapema leo tetesi Ambayo inaonekana ni Ugarte ambaye ni kiungo wa klabu ya PSG na timu ya taifa ya Uruguay, ameonekana amekamilisha personal terms na Manchester United kwa ajili ya kujiunga na kikosi cha Manchester United. Ukumbuke kwamba Manchester United wapo katika harakati za kutafuta mchezaji ambaye atakuja kuziba baadhi ya nafasi za wachezaji ambao wameachana nao, lakini Ugarte ni kiungo mkabaji ambaye kwa namna moja au nyingine mwalimu Erik ten Hag ameonyesha nia ya kutaka kuja kufanya naye kazi. Ukiachana na Ugarte ni pamoja na Ugarte ni mchezaji mwingine ambaye tayari Erik ten Hag amemsajili ni Joshua Zirkzee, lakini pia na beki Yoro ambaye tayari wamemtambulisha. Kwa hiyo Manchester United wanaendelea kuimarisha kikosi chao kuelekea msimu ujao.
Okay.
N'Golo Kante, mchezaji wa timu ya taifa ya Ufaransa na klabu ya El Ittihad ya huko Saudi Arabia, ameonyesha nia ya kuwa anahitajika katika klabu ya West Ham United ambayo inashiriki ligi kuu ya England. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa njema kwa mashabiki wa N'Golo Kante ambao inawezekana akarejea tena Ulaya kwa ajili ya kucheza klabu ya West Ham. Mchezaji mwingine ambaye tayari amegonga vichwa ni pamoja na Adrien Rabiot ambaye anaichezea klabu ya Juventus. Imeonekana hana nafasi tena katika klabu ya Juventus baada ya klabu hiyo kusajili tayari viungo wawili akiwemo Marcus Thuram pamoja na Luis ambaye amemtoa Aston Villa. Kwa hiyo Adrien Rabiot yupo njia panda na baadhi ya vilabu vikubwa barani Ulaya ikiwemo ligi kuu ya England wameonyesha nia ya kumuhitaji mchezaji huyo. Kwa hiyo sasa hivi
Okay.
ni sajili zinafanyika kwa ajili ya kuimarisha vikosi mbalimbali vya timu.
Zinaendelea.
Kwa hiyo tunaona baadhi ya timu tayari zimeshaanza kufanya usajili na baadhi ya timu nyingine bado zinasuasua.
Zinasubiri kuanza.
Yeah.
Basi nikushukuru Playmaker kwa taarifa hizo za kimichezo kwa leo. Bila shaka tuna la ziada yanayoendelea, tutaweza kuyajua zaidi kupitia platform zetu mbalimbali kwa maana ya Clouds Digital na Clouds FM pale katika Sports Extra, lakini pia katika Central Clouds TV na katika maeneo tofauti tofauti ya kimichezo katika ukurasa wa Big Phil pia yapo. Si ndio? Si ndio? Au unakosea bwana?
Yeah, kabisa. Kabisa.
Unaweza kupata kupitia akaunti yake pia. Basi kwa sasa nitoe shukrani za kipekee kwa waandaaji ama kwa timu nzima ya Clouds Alasiri kwa maana ya Newsroom kuweza kufanikisha taarifa hizi, akiwemo Asia Matona, Mwajab Shafi, Manuel Sweta ambao wamechanganya picha katika kamera, simama Arnold Malisa, sijamsahau JB Kazumba pamoja naye director Hussein Mihayo. Langu jina ni Sofia Kesi. Kwa leo tuna la ziada. Asante sana Big Phil, na nakushukuru pia mtazamaji.
Kesho tukutane kwa Jemela.
Tukutane kwa Jay Melody kupata burudani zaidi. Weekend of course ndio imeanza.
Tiba, kuna tiba sio naita tiba ya nini sijui. Ndio tunataka tukaipata.
Tiba ya akili, basi utajua mengi zaidi. Asante na endelea kuitazama Clouds TV.